Zamani tulikuwa tukizungumzia ufugaji wa nguruwe ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanaona ni kitu kisichokuwa na faida. Kama tunakumbuka zamani tulikuwa tunajua nguruwe ni moja kati ya wanyama wachafu, na hii ni kutokana na kwamba hata mazingira ambayo watu walikuwa wanafugia, lakini chakula walichokuwa wanawalisha na aina za mbegu zilikuwa hazileti tija yoyote. Hasa ilikuwa tu ni kama uchafuzi wa mazingira, lakini pia kuweza kupata chakula kitoweo cha nyumbani. Lakini sasa hivi tunapozungumzia ufugaji wa nguruwe mambo yamebadilika. Sasa hivi tunapozungumzia ufugaji wa nguruwe ni kitu ambacho kina faida sana na ni kitu ambacho kinawainua watu wengi, na wengi sana sasa hivi wanafanya ufugaji wa nguruwe kibiashara. Zamani unakuta mfugaji anafuga nguruwe kwa muda hata miaka 3 4, lakini unakuta nguruwe ana kilo 90 na hata kama akimuuza hawezi kupata faida yoyote. Lakini siku hizi mambo yamebadilika sana. Sasa hivi tuna nguruwe, unakuta nguruwe mwenye umri wa miezi 2.5 anauzwa hadi shilingi milioni, na hii ni kutokana kwamba mambo mengi yamebadilika. Kwanza tumekuwa na mbegu ambazo ni bora zaidi na mbegu ambazo zimeweza kuleta tija zaidi. Kwa mfano, kuna mbegu ambayo ndani ya miezi 6 nguruwe anaweza akawa hadi na kilo zaidi ya 90, lakini pia akawa na uwezo wa kuweza kuuza au kuweza kupanda na kuweza kuzaa. Lakini vivyo hivyo sasa hivi nguruwe anafikisha hadi kilo 250. Kwa mfano unaona nguruwe kama huyo anafika hadi kilo 250 ambapo unakuta hata sokoni bei yake unaweza ikazidi hadi milioni 2 na kuendelea. Sasa mambo yamebadilika sana, lakini pia sasa hivi kuna aina nyingi sana ambazo zimeboreshwa. Zamani tulikuwa tuna local breeds, lakini siku hizi tuna nguruwe aina nyingi. Kwa mfano kuna large white, kuna saddleback, kuna landrace, kuna aina nyingi sana ambazo ukizitumia zinakuletea tija, lakini pia zinakuletea faida kubwa sana. Kwa hiyo kwa mfugaji yoyote ambaye anatazamia kuanza kufuga nguruwe, kwanza hakikisha unaanzia katika uchaguzi wa mbegu bora, kwa sababu mbegu bora ndio itakayo determine au itakayo ashiria aina ya product ambazo zitapatikana. Ukitaka kufuga local breed, basi ni bora usifuge, kwa sababu kwa sasa hata soko utapata, lakini pia utakuwa unafanya kazi ambayo haina faida. Ukitaka kufuga, anza na mbegu bora, jenga mazingira mazuri na shirikisha wataalamu na fanya vitu vyote kistandard. Hakika utaona matokeo na utaona faida kubwa katika ufugaji wa nguruwe. Sasa ni hicho tu ambacho nilitaka nikueleze kwa kifupi kwa siku ya leo, na nitaendelea kueleza mambo kadha wa kadha ambayo yataendelea kufungua na yataendelea kukupatia elimu. Cha msingi subscribe, lakini pia bofya alama ya kengele, lakini pia tutafute katika contact zetu kwa maswali au kwa ushauri au kwa usaidizi mwingine. Asante.